Naona wakubwa tunaolingana habari za asubuhi. Sasa mimi niwapongeze kwanza kwa kupata mafunzo, kwa makofi matatu nipongeze kwanza. Haya mafunzo haya yanalipiwaga darasani miaka mingapi?
Miwili.
Jamani, tunaelewana?
Miwili.
Miaka mingapi?
Miwili.
Yaani kupata hiki cheti ni miaka mingapi?
Miwili.
Yaani mimi nilikuwa nauliza juzi, nilimpigia mtu mmoja pale kamishna, nikamwambia hiki cheti cha JITA kinaruhusiwa, akasema kinaruhusiwa, tumesaini sisi wenyewe. Yaani hiki cheti kamishna ndo amekisaini. Jamani, tunaelewana jamani? Kamishna ustawi wa jamii amefanya nini? Amekisaini. Ni cheti halali. Sasa mimi napenda kuwapongeza kwa kupata ya mafunzo ya makuzi na malezi. Waingereza wanasema ECD, Early Childhood Development. Pia nikupongeze mwenyekiti kwa mchakato wa SESDEO, Songea Early Childhood Development Organization. Hiyo ni hatua kubwa sana. Unajua mkiwa na organization inaleta picha nzuri. Lazima kunakuwa na sura nzuri. Mnaweza kujimanage wenyewe. Lakini bila organization hamwezi kwenda. Jamaa, tumeelewana? Mimi nampongeza sana, nawapongeza sana kwa ubunifu. Mafunzo ya ECD ni mafunzo mazuri kwa sababu watu wengi hapa walikuwa wanafundisha watoto lakini hawana ABC. Unajua kumfundisha mtoto kuna tekniki zake, kuna procedure zake. Hatufundishi tu a e a a. Wakati mwingine utaenda utacheza naye kidogo, wakati mwingine utamwambia twende tukaangalie katuni, wakati mwingine utamwambia tukabembee, ndio mtoto anafanya nini? Anajifunza. Haya mafunzo ni ya msingi sana. Mimi nawapongeza kupata haya mafunzo. Sio watu, nina mashaka watu wote wamepata mafunzo haya.
Kwa waliopo mbele yako wote wamepata na wengine hawajafika.
Wako wangapi eti?
Wamepata mafunzo hapo 64.
64 wakati tuko 200 na ngapi?
Wapo zaidi ya 200.
Tuko zaidi ya 300. Unajua yani nilikuwa na ile data ya mwaka jana ilikuwa zaidi ya watu 300. Sasa walipata ni 60. Kwa tunahitaji tuhamasishane tu, yaani watu wote wapate haya mafunzo. Maana watu wote wakipata mafunzo watoto wetu watakuwa kiakili na yani kiakili, kimwili watakuwa vyote. Maana watu wengi wanafundisha mitaani bila kupata haya mafunzo. Yaani mtu anamaliza tu form 4 anafundisha, lakini ukipata mafunzo ya NJITA haya yanasaidia sana. Halo? Halo? Halo. Tuko pamoja?
Pamoja.
Yaani haya mafunzo yanasaidia sana. Mimi niwapongeze kwa kupata haya mafunzo ya ECD. Leo sitakuwa na mazungumzo mengi sana. Nimeletwa hapa kuja kugawa vyeti.
Ripota wako kutoka UDF RTV.